Habari za kimichezo, moja ya gazeti kubwa la Hispania limeandika ama limeibua mjadala mkubwa baada ya kutoa kichwa cha habari ambacho kinasema Lamine Yamal has humiliated Güler, yaani Lamine Yamal amemdhalilisha Güler. Lamine Yamal ni mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya Barcelona na Arda Güler anakipiga katika klabu ya Real Madrid. Hawa ni mahasimu wakubwa sana ambao wamekuwa na ukinzani mkubwa usiokuwa ya kawaida. Kauli hii imezua gumzo kubwa miongoni mwa mashabiki wa Barcelona na Real Madrid, kwani inahusu ushindani wa vijana wawili wenye vipaji vikubwa barani Ulaya. Lamine Yamal, chipukizi wa Barcelona mwenye umri mdogo kabisa La Liga, na Arda Güler, nyota na kijana wa Real Madrid kutokea taifa la Uturuki. Kwa mujibu wa AS, Yamal amekuwa akionyesha kiwango cha juu sana msimu huu, akivutia mashabiki na wachambuzi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kiufundi, ujasiri na kasi ya kuvunja ngome za wapinzani. Wakati huo huo, Güler bado hajapata nafasi ya kung'ara sana ndani ya kikosi cha Real Madrid na majeraha na ushindani mkali wa kikosi cha klabu hiyo. Maneno haya ya AS yameonekana kuwa changamoto kubwa yakichochea zaidi mvutano wa jadi wa El Clasico kati ya Barcelona na Real Madrid ambao si wa uwanjani tu bali pia kwenye vyombo vya habari na mijadala ya mashabiki. E bana, siku ya jana kulikuwa na mechi ambayo iliwakutanisha vijana hawa wawili, kila mmoja akilitumikia taifa lake, na mmoja kati yao alionyesha kiwango cha juu sana, yaani Lamine Yamal alionyesha kiwango cha juu kiasi kwamba watu wakasadiki ya kusema huu mgogoro na ushindani unatakiwa uweze kuisha mara moja, kwa sababu mmoja anang'aa kila siku, lakini mwingine inakuwa inatokea tu kama bahati mbaya kwake yeye ndio inamdondokea, lakini wote wana vipaji vikubwa na kila mmoja anamtetea mchezaji wake. Kwako wewe unasimama na yupi? Unadhani Lamine Yamal yuko juu ya Arda Güler au kila mmoja aachwe afanye kile ambacho kitaonekana ni bora na kusaidia kwenye taifa lake na kwenye klabu yake pamoja na kipaji chake ambacho kitamuingizia kipato chake kila siku?